This is official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye Back to the Page, hosted by me, Turn It Up Loud.
Yeah.
Ukiwa una ratiba ya kuingia studio kufanya nyimbo, vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye kwanza usiku wa leo kabla kesho hujaenda studio?
Okay. Kwanza nafanya zoezi sana. Yeah. Kwanza nafanya zoezi. Yeah.
Ulifanya show kwenye Sabasaba, mzee wangu.
Okay.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao waliamsha cloud, yani mpaka kila mtu akasema wow.
Yeah.
Kuna watu walianza kuiconnect kwamba hii hapa na nini, hii show ni ya Avril, sema tu ameita hawa watu kama kuja kumsupport na vitu kama hizo.
Okay.
Ile vibe ilikuwa inatokana na nini kwanza?
Vibe. Ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu. Pia unajua pia mimi nakubalika, watu wananikubali na siku moja walitaka wanione pia na perform sehemu kama zile. Yeah, na kitu ambacho kingine nilishukuru siku ile nilikuwa na hit nyingi. Kipindi kile yani unakuta wengine kweli walifanya lakini walikuwa hawana zile nyimbo za kuamsha. Hapo kwenye show ukijua bana, hapa nikija na kitu fulani bana nitakongoa watu. Hicho pia ni cha muhimu sana kukifahamu.
Alizingatia playlist.
Yeah.
Baada ya show ya Sabasaba, kuna jamaa ambaye nilikuwa kwenye pita pita zangu huko mjini WhatsApp.
Okay.
Kuna status ya mtu niliiona kwamba naona kuna wasanii wameingia kama madansa. Mimi niliamini aliyekuwa na lengo hapo ni wewe. Hichi kitu ulikutana nacho?
Yeah.
Wewe ulijisikiaje kwanza?
Niliona kawaida na ni makasiriko tu. Mi mambo kama hayo tena blaza, wasiomii sana.
Tulikuwa na ndugu yetu mmoja ambaye tulikuwa kupiga naye story hapa anaitwa Shazi. Shazi unajua ni mzee wa fact, yani ni mtu ambaye hapendegi kupindisha huku na huku na huku na huku.
Okay. Okay.
Kuna siku ile kutuchana bana, wewe kati ya wewe na Nyago kuna kitu hakipo sawa. Hii ina ukweli kiasi gani?
Tupo vizuri, sema tu tuliwaigi kupishana tu kauli, lakini tupo vizuri, tunakutana sana studio. Pia kuna nyimbo fulani waliwahi kutushirikisha watu fulani, ila haijatoka, ila tumefanya wote.
Kuna fununu za kuna nyimbo ilifutika. Ilifutwa YouTube sasa.
Wapi? Yeah, kuna kipindi fulani niliwahi kufuta nyimbo ambayo niliwahi kufanya na Grand Music. Yeah.
Sababu ilikuwa ni nini?
Sababu ila nishawahi kusema hizo sababu kitambo.
Tupashe upya.
Yeah, sema sitaki kuyarudia ila fresh tu.
Sababu za kuifuta ilikuwa ni nini?
Nakumbuka nilikuwepo Dar. Sasa situation ambazo nilikuwa nazifuatilia huku nilikuwa naona kama vile naboeka sana kule ambako niko. Mara kuna wasanii ambao hapa walikuwa hawapendi mimi kwenda Dar, yani iko hivyo, mara status wananitusi hivyo. Pia nikamuona jamaa kwenye interview yake fulani hivi aliwahi kusema kuwa alitutoa sisi. Akataja watu da. Kama mimi kile kitu kama sikipenda. Na nikaona nifute, kwa maana nikaja nikacheki sasa mimi ulinitoa vipi? Nilifanya na wewe nyimbo, sijafanya na wewe nyimbo. Ya, nikaona niifute tu, nifanyaga na Grand Music, sio wewe. Ya, iko hivyo.
Umewahi kujutia kufuta hiyo nyimbo?
Ya, hapana, sijawahi kujutia.
Kwa nini? Ni yani uliona tu fresh tu baridi, gharama zilizotumika na nini fresh.
Ya, yani nilishaga kujutia kuifanya ile nyimbo.
Kwa nini?
Kwa situation tu ambayo ilitokeaga. Nikajutia kwa nini nilifanyaga nyimbo na watu hao. Iko hivyo.
Nitajie wasanii watano ambao huongei nao vizuri.
Mimi kila msanii naongeaga naye vizuri. Yeah.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Rizkan.
Okay.
Alitangaza kuachana na muziki kabisa. Alituwekea waraka mmoja mzito sana.
Okay.
Akaandika kwamba naombeni mnisamee wasanii wenzangu akiwemo Kizo Boy, Edwin Makaya, Ethiopia, Folo, Nyago Man, Ami Queen, Avril Simba. Ni watu ambao waliombwa sana msamaha, mwisho wa siku akamaliza kwa kusema bye bye music.
Hichi kitu wewe kwanza, natamani kujua mlikuwa mmekorofishana nini mpaka aje kukuomba msamaha dakika za 90 kipindi anaagana na mziki, na wewe kwa upande wako umeichukuliaje hii?
Rizkan sijawahi kupishana naye. Yeah. Labda huko, labda aliwahi kunisema vibaya, mimi sijawahi kuona. Lakini sijawahi kupishana na Rizkan kabisa.
Ndo ameshatangaza kuachana na mziki sasa. Comment yako ni ipi kwake?
Fresh tu. Ameona hauwezi. Inabidi aache.
Mziki ni mzito.
Iko hivyo. Yeah.
Kuna msanii pia ambaye tulikuwa naye alikuwa anafanya kazi na ndugu yetu Folo Bugatti. Sijui nini kile happen, lakini inasemekana ni kutokana na matatizo ambayo alikutana nayo, mwisho wa siku ameamua kuachana na mziki kabisa, ametubu, ameokoka na vitu kaa hizo.
Okay.
Hem, nisikie comment yako kwanza kwa hili.
Katubu ameokoka.
Yeah.
Nani?
Dalton Gwiji.
Okay. I say blaza, mimi hapo unanipa sasa wakati mgumu. Ila kiufupi mimi sidhani kama nitamuingilia au nitatoa comment yoyote kuhusiana na hilo swala. Kabisa.
Kwa nini sasa? Kwamba huwezi ukamshauri chochote ndugu yetu?
Siwezi kumshauri. Yeye amejiona yuko sahihi vile. Kusema kutangaza sijui nimeokoka nini. Labda alikuwa anafanya mambo yake fulani ya design huko nini. Kwa kuna wakati mtu vyote hivi ni ndio maana huwa sometimes nasema muziki ni maisha ya kupita. Na kuna maisha baada ya muziki, sio tuishi na ila nini nini, hapana. Iko hivyo. Kiufupi siwezi kucomment zaidi sana kwa hilo swala. Akiona yeye mwenyewe ameshakaa chini akafikiria, bana mimi naacha muziki, sijui naokoka, sijui niimbe hivi kwaya labda. Fresh.
Ni sawa tu.
Ni fresh.
Avril Simba ataacha muziki lini?
Mimi kuacha muziki nitaacha. Ila sio sasa hivi.
Utaacha tu. Bado watu wanakuhitaji lakini.
Mimi sidhani kama nitaacha sasa hivi. Kabisa.
Nataka nitajie wasanii kama watatu hivi ambao kwa hapa Tanzania wamefanya sana, yani mpaka kuna namna wakifanya tena wanaondokaga tu na kijiji mpaka unatamani inabidi huyu sasa apumzike kidogo, ataendelea hata mwakani. Ni msanii gani?
Hapo si Diamond.
Kwa nini Diamond?
Kwa maana yeye ana mahits mingi sana. Muda wowote ule ambao atataka kuja kufanya muziki, atakuwa yupo imara tu. Yeah.
Founder kuondoka kufanya hii goma moja tu na kuwa mkubwa kiasi hichi, comment yako inaweza ikawa ni ipi kwake?
Kwanza nampa hongera. Pia Founder ni mtu ambaye alitengenezewa mazingira mazuri sana. Hadi afikie pale inabidi ashukuru watu ambao walimtengenezea mazingira. Yeah.
Ungekuwa ukipata nafasi ya kumshauri Zedi chochote, unaweza kumshauri nini?
Wapambane, watafute, wazidi kumtafutia ule mdogo wetu vitu vikali. Azidi kufanya vitu vikubwa hapo mbele.
Umewahi kudate na msanii mwenzio?
Yeah.
Nani?
Sitomtaja.
Kwa nini? Umewahi kudate na nani mwanangu?
Sitomtaja.
Umewahi kutoka na video vixen?
Kutoka naye? Hapana.
Kwa nini?
Sijawahi.
Director ambaye huwa anapenda kufanya naye nyimbo ni nani?
Director Wolf.
Wolf.
Yeah.
Kwa nini Wolf?
Because huwa anafanya vitu ambavyo navipenda mimi.
Napenda madude yake. Okay. Tolo ni mtu ambaye pia anafanya sana.
Okay.
Nataka comment ya nyimbo moja ambayo amewahi kuifanya ambayo ilivuka matarajio yako kwamba wow, kumbe Tolo anaweza akafanya vitu kama hivi. Ni nyimbo gani hiyo?
Cool. Yeah.
Yaani kwa nini Kolo kwanza? Kolo imekusurprise kuanzia audio mpaka video.
Ndo siku yani ndo siku yangu ya kwanza mimi kumwamini Tolo, kumbe anaweza kazi kwa ile video. Yeah.
Okay. Na video ambayo sio ya kwako ambayo amewahi kuifanya.
Video ambayo sio ya kwangu, ambayo imenishawishi zaidi sana ni ya Nitatokaje ya Founder. Yeah.
Mpaka sasa bado natamani urudi kufanya naye tena.
Yeah.
Okay. Wasanii watatu wakubwa wa Bongo ambao tayari kuna process za collaboration zipo.
Nilikuwa na collaboration na Kusa, Mabantu Yeah, sasa shida ilikuja moja. Mimi niliitwa huku kwenye kufuatana na mambo yetu ambayo yanatufanya tuwepo hapa. Yeah, so hayo ndio yakanifelisha.
Masuala yale ya kifamilia na vitu kama hizo. Vipi mpaka sasa hivi hamna mawasiliano, labda mnaendelea pale mlipoishia au busy kwa umekuwa ni mwingi?
Yeah, ni mimi tu, ni mimi tu cause wale si wanataka hela, yani muda wote ule ambao nitakuwa tayari. Wao pia wako tayari.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tofauti na show ya Sabasaba, ni show gani nyingine ambayo umewahi kwenda kuifanya, yani kuna namna cloud iliamka wewe mwenyewe ukasema wow, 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 wow?
Okay. Okay. Kuna kundi fulani walikuwa wanazindua hiyo kundi yao. Yeah, sasa sikumbuki tarehe. Siku hiyo pia ilikuwa vibe bila kuvaa radio yoyote. Yeah.
Sema kuna namna watu waliamka kwamba ile ya safi.
Yeah. Yeah, iko hiyo.
Vitu vitatu ambavyo wanajivunia ni vitu gani na vitu gani?
Msimamo.
Simama. Cha pili.
Cha pili, sikurupukiagi mambo.
Cha tatu.
Cha tatu, mimi mrefu. Yeah.
Unajivunia urefu. Kwa kuna namna ndugu yangu ataitwa dogo tu, itabidi wao wanakubali kuitwa madogo tu.
Yeah, iko hiyo. Yeah, iko hiyo.
Vitu gani mtu akivifanya kwako atakuwa amekudharau? Akivifanya mbele yako namna sasa hapo mbona kama ananidharau?
Yeah, hayo hivyo naanza kutoa kama madhaifu yangu eh. Sasa sio vizuri nini, kila mtu ajue madhaifu yako. Kesho atafanya kusudi.
Kwa hamna ambaye akifanya mbele yako unaona sasa mbona kama amevuka mipaka wewe.
Ah, kunisifia sana.
Like kusifia sana amevuka mipaka.
Mimi sipendi mtu ambaye ananisifia sana. Yeah.
Okay.
Nisifie kwa mipaka, sio unazidisha.
Isizidi.
Yeah, iko hiyo.
Okay. Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Nimeishia hadi darasa la sita la kikubwa, sema shida sijapata, sijafaulu.
Cheti.
Yeah, iko hivyo.
Kwa upata F, ndugu yangu ametoka na F.
Yeah.
AVRIIH.
Oh, yeah.
Ikitokea sawa, umepata nafasi ya kufanya video na mwigizaji yeyote wa kike kwa hapa Bongo, amejitolea kwamba atafanya atakuwa ni video vixen for free kabisa,
Okay. Bongo mtu okay.
ni mwigizaji wa kike kwa Bongo Movie, right? Amejitolea kabisa atafanya vitu for free. Ni vitu gani hata akiwa anavyo kuna namna utakataa, bana we, hapana, sipo tayari. Ni vitu gani, tabia za aina gani akizionyesha kwako utakataa hata hiyo nafasi yake?
Hakuna.
Kwa nini?
Yeah, hakuna.
Yaani kitu chochote tu twende tu ili mradi video ikamilike, au sio?
Twende. Ili mradi mambo yangu yakamilike. Iko hivyo.
Ukipata nafasi ya kukutana na Ami Queen, kitu gani unaweza kumshauri?
Ami Queen anaishi wapi?
Ni ex wa Follow.
Ex wa Follow. Okay. Nimesha kuongea naye mara moja tu huyo dem. Siku moja usiku aliwahi kunipigiaga simu. Kwa sina mazoea naye ya kusema eti labda naweza nikamshauri kitu fulani kwa sijui tabia yake. Yeah, iko hivyo.
Msanii gani wa kike ambaye kuna namna unamuona mbali lakini yeye hataki kuzisogelea zile feelings zako ili awe yule ambaye wewe unatamani awe?
Kwa njia ya uimbaji au mahusiano?
Ya uimbaji.
Dogo Zuu.
Kwa nini Dogo Zuu?
Ule ana talent kubwa sana lakini huwa hajipati. Yeah, huwa ni mtu wanampa vitu ambavyo haviendani naye. Ule mtu ni mtu akishikwa na mtu ambaye anauelewa anaweza akafika mbali sana. Yeah.
Kweli. Vitu gani huwa vinakukera sana kwa ndugu zako?
Watu wangu wa karibu, si ndio?
Yaani ikiwa ramani ya kutoa nyimbo, maana mimi na nyimbo nyingi sana oya, mimi napenda hii hapa ndo nitoe hapa na hiyo mbovu. Hivyo vitu sometimes huwa vinanikata sana. Yeah.
Kwa nini?
Kweli yani.
Umefanya kazi na maproducer wengi ambao wanafanya nyimbo na zinakuwa kubwa zinaondoka.
Okay.
Producer gani ambaye huwa unatamani kurudia kufanya? Yaani unapenda kurudia mara kwa mara?
Muda wote yani. Spedi.
Kwa nini Spedi?
Huwa anafanya kazi ninavyopenda, yani ananiwekea vitu ambavyo mimi natakaga. Yeah.
Sawa. Uliniambia hakuna wasanii ambao huongei nao? Wote unaongea nao vizuri fresh tu.
Wale wasanii wote mimi naongea nao vizuri.
Inatokana na upendo ambao wanakuonesha au ni vile wewe unajiweka kwao?
Ni zile ninavyojiweka mimi kwao. Mimi huwa sinaga baya na mtu. Iko hivyo. Yeah.
Mara ya mwisho kunywa pombe ni tukio gani zito lilifanya mpaka ukaona da sasa hapa itabidi pombe niache?
Ilikuwa sherehe ya mwaka mpya, mwaka mpya huwa ambao tumepita. Yeah.
Ulifanya nini?
Nitapita sana.
Kwa lakini pombe huo ni utaratibu wako wa kunywa?
Yeah. Hapana. Mimi wanatumia pombe mfano mwaka mpya hivyo.
Kuna tukio maalum.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hujawahi kukutana na specialist labda kusaidia kuacha
Kuacha
kunywa pombe kwenye matukio ya aina hiyo?
Sijakuelewa vizuri.
Hujawahi kukutana labda na daktari ambaye ni anaweza akakusaidia kisaikolojia kuachana na pombe?
Hamna, sasa mimi basi mlevi, mimi sio mlevi. Shida tunatumia pombe kwa
Vibe lile.
vibe, kwa kuna vibe pia tuna kwa mkumba, yani mwanangu yeye anapiga pombe, ngoja na mimi nionje kwanza, iko hivyo. Na sio kila siku, nilikwambia siku za sherehe kama mwaka mpya vile naweza. Sasa hivi nilishafanya toka mwaka mwezi wa kwanza. Sasa hivi mimi sijatumia pombe.
Kuna vyeo tofauti tofauti eh?
Okay.
OCD kirefu chake ni nini?
OCD. Sijui.
BBC.
Sijui.
Sasa hapa tuna challenge yetu hapa.
Okay.
Kwenye karatasi hapa. Nataka uniandikie neno perfume.
Perfume. Okay. Ngoja nijaribu, tunajaribu. Perfume. Au?
Hivyo. Hebu iandike kubwa, ijaze kubwa lijae hapa.
Yeah. Mbona nicheka tena jamani?
Hem, tuonyeshe majaji wetu sasa. Watazamaji wetu waamue kama hii ni perfume au ni perfume.
Kama nimekosea kwa nini sasa unani?
Hebu waoneshe basi, waoneshe watu. Wajue
Aitee. Au sijapatia?
hii hapa ni perfume ya ndugu yetu Avril.
Perfume. Msacheni hivyo wazee wangu. Dai, si. Sawa inanipaje jamani? Dai, si.
Asante sana kuwa na wewe leo. Hivi natamani uniambie kitu kimoja. Hivi kirefu cha CEO ni nini?
CEO. Asijui kabisa.
Hujui kirefu cha CEO?
Mimi sio msomi sana hivyo. Ya maana hatujapata vyeti.
Kweli bana.
Ila yani interview yote ambayo nimeboeka tu kushindwa kuandika perfume mzee. Perfume.
Perfume imekukata. Kuna watu ambao tulikuwa nawaangalia, walikuwa wanatuangalia pale tangu pale tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia.
Kweli yani.
Licha kwamba na hii perfume yetu na itabidi tuiuze.
Okay.
Natamani waangalie pia na uambie chochote ili kuwaaga.
Nawapenda sana. Pia nafikiri nishaka muda mwingi sana sifanyi kazi. Lakini wiki hii Mungu akijalia naweza nikaachia kazi. Kwa nitaomba support zao sana. Mimi naitwa Avril kwa wale ambao hawanijui.
Kifupi nawapenda sana. YouTube natumia Avriih. Yeah.
Safi.
Okay.
Imekuwa pleasure sana kuwa na Avriih leo. Tumepiga mastori, ametuuzia perfume yake moja ambayo anaijua yeye. Sijui ameitoa wapi, itakuwa ni ya Uturuki na vitu kaa hizo. Mimi nishakwambia bana, naitwa official Roycan_255, hapa ni KASACO TV. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification ili kupata update zetu zote kila siku tunaitaga leo. Mimi niseme chao, tukutane another episode. Naamini bana kuna mwingine tu atakuja na tutaendelea na story kama kawaida. Nitakujuza, nimeahidi kukujuza kila rafiki yangu nitakayekuwa nakutana naye tunapiga story, utakuwa unajua tu tumeongea nini. Hivyo yani.
KASACO TV, we make it happen.